Kwa tuktuk za umeme kwa matumizi ya usafiri wa umma, kubeba mizigo na hata aina ya ambulensi katika kaunti hiyo. Wakizungumza katika eneo la Ola Grounds katika kaunti ya Kisumu, washikadau katika sekta ya usafiri wakiwemo maafisa kutoka mamlaka ya usalama barabarani NTSA wamesema ujio wa tuktuk hizo katika kaunti hiyo kutaboresha sekta hiyo ya usafiri, kuimarisha kipato cha wahudumu wa tuktuk na vilevile kutunza mazingira na kuhakikisha ruwaza ya mwaka 2050 inafikiwa kikamilifu.
The operators, we have a tuktuk which is we normally use the fuel, and when we have an electric tuktuk, at least there will be reduction in cost in terms of the money we spend for us to get our daily income.
Now, in terms of encouraging the uptake of this e-mobility, government now has had a policy direction on this. There's a national policy on electric or e-mobility, 2024. Yes, a draft, but that is the direction of government. But by 2050, we are looking at 100% electric. And as a regulator NTSA, really, we are so committed to supporting the actualization of adopting e-mobility. One of the things that we have set up is standards. So no equipment will come in this country without conforming to the standards.